Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
Ukiangalia ndege pale kwenye picha, unajua kabisa kwamba hii ndege ni kubwa.
bonge la ndege.
Yeah, of course.
Atapaki Tandale. Atapaki Tandale.
Sisi tuna airport nyingi bwana. Airport ziko nyingi bwana.
Itapaki Madale.
Popote pale napaki, lakini sasa tuna airport tunazo nyingi. Hiyo ndege mimi sijatoa hata 100. So, sina hela kusema nimechangia, lakini Diamond ana hela na Diamond mipango yake huwa habahatishi. Ukiona nazungumzia kitu basi ujue hicho kitu lazima kipeleke kiwe kikae sawa. Na ndio maana tunakaa kila siku tunamwombea dua. Sawa. Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu. Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa ya hapa na pale.
Hayo mabalaa yanatoka wapi sasa?
Eh?
Hayo mabalaa yanatoka wapi?
Sasa watu wengine si wanakuwa wanamsema vibaya bwana. Watu wanakuwa wanamsema vibaya. Unajua kuna watu kibao wanakaa wanamchukia. Sasa kuna watu kibao wanakaa wanamchukia Diamond.
We.
Diamond sio mtu wa mabaya. Ni mtu ambaye ana roho nzuri. Sawa? Ni mtu ambaye ana roho nzuri. Yaani leo hii kama nafika Wasafi pale nakutana naye live. Mbona naweza nikabadilishiwa maisha?
We.
Of course naweza nikauliza wala wewe una shida gani? Una kazi au unataka kufanya nini? Of course naweza nikotoa na kitu kingine. Na mimi ndio maana nasema kwamba ndege lazima ije, na kwa uwezo wa Mungu ndege itakuja muda sio mrefu. Ile ndege Diamond kaiplani muda mrefu sana, kaidiscuss muda mrefu sana. Muda mrefu kaidiscuss. Sawa. Sasa kama ni kitu ambacho kakifanyia muda mrefu sana, kakifikiria muda mrefu sana, swala la ndege lazima ailete ndege hapa. Mambo ya Diamond sio mambo ya kubahatisha. Sawa? Na mambo anayoyafanya sio ya kunyonga nyonga, sio ya kumdai, ya kujidai. Anafanya vitu kwa usafi kabisa na kwa roho safi. Na ndio maana nakwambiaje, yule jamaa kwanza anafanya ibada. Ninachokubali kwamba huyo bwana anafanya ibada. Sawa eh? Yule jamaa amepitia mazito sana. Diamond amepitia amefanya mziki, sawa? Lakini wallahi sikwambii uongo, katika watu ambao wamepambana kwenye Bongo Flava, Diamond kapambana.
Wewe wengine hawajapambana kwenye mziki. Wengine hawajapambana kwenye mziki.
Wengine
Ukisema kwamba Mondi ndio kapambana kwenye mziki, kwa hiyo Alikiba hajapambana, Konde Boy hajapambana, Rayvanny hajapambana, au sio?
sasa unaona walichoko nacho. Yani nani umesema nani?
Konde Boy.
Konde Boy, sawa. Ana nini? Hana mbele wala nyuma. Ukija kwa nani huyu nani umesema huyu nani huyu?
Chui.
Chui. Ana nini? Hana mbele wala nyuma. Sawa. Sasa wewe utafananisha na Diamond? Diamond amepambana vibaya sana, na ndio maana hatua yake ni kubwa, na ndio maana fedha amepata nyingi. Sawa? Kwa sababu kipanda alikuwa anapitia sio mchezo blaza.
Sawa, hebu niambie vitu gani ambavyo vinafelisha wasanii wengine kuto kufikia malengo makubwa kama haya?
Kudesign kazi ya Bongo Flava. Yaani kufanya kazi ile ya Bongo Flava wanaifanya fanyaje? Sasa wanaifanya fanyaje? Na ndio maana unaona kwamba Diamond anachokifanya kwenye Bongo, muziki anaofanya kwenye Bongo Flava anaufanya uwe juu, uingize fedha nyingi, sawa, ili aweze kuwashinda hao wengine hao. Na ninachokiomba apambane, hakikishe hii ndege inakuja. Hii ndege itakuwa ni kitu ambacho kinaingiza fedha nyingi sana, ni kitu ambacho hakitakuwa kinaleta hasara, sawa, kwa sababu tayari yule ana nani kubwa, sawa, ambayo atakao kuwa anasafiri, sawa. Sasa zile kampuni, zile kulipia zile pesa za kulipa zile hawezi akiwa na ndege yake pale, ile pesa itakuwa inapona ile, na maana atakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, namuomba Mungu amsaidie, namuomba Mungu ampe uhai mrefu, na yeye ajitahidi amalize mambo ambayo yamebakia kwenye ndege, ndege iweze kuingia hapa, iweze kufanya kazi, ili wale watu ambao wanasema kwamba wao wakiona ameingiza ndege hapa watavua nguo watembee uchi tu, wakati waone wanatembea uchi tu watandike na mabakora.
Watu walipinga, walisema jamaa hawezi kununua ndege.
Sasa mtu hawezi kununua ndege sasa hivi anatembelea gari, anatembelea gari ambazo watu hata watu serikalini hawana. Serikali haina gari kama hizo kwa nazo Diamond. Diamond ana gari za bei kubwa. Na gari zote zimelipiwa pesa, ziko fresh safi, na yote walikuwa wanazungumza wapumbavu tu wasojua. Leo yako wapi? Leo gari na gari ziko pale na gari ziko safi kabisa, gari fresh. Gari ambazo sio za 200 wala za 300. Watu walikuwa wanaongea upumbavu tu kwa sababu walikuwa wanajifanya wanamchukia, wanajua Diamond wanamchukia watu wengi sana. Sasa sisi hatuwezi kumchukia Diamond, sisi tunamkingia kifua. Na tunamuombea Mungu na Mungu amsaidie katika mipango kama hiyo ili aweze kupata manufaa. Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava. Nikamwambia nyinyi, akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa. Hivi ninavyokuambia. Yaani mziki wa Tanzania hapa utakuwa umekufa kabisa.
Monda kidondoka?
Akidondoka Mondi hapa, yani ninavyokuambia itakuwa ni kwa heri, Bongo Flava itakuwa imekufa kwishne.
We.
Kwa hiyo Diamond yuko juu na Diamond atafanya mambo makubwa, na mimi nina uhakika katika mambo yote anayoset yatakuwa safi, yatakaa sawa. Mziki anaofanya Bongo na Bongo Flava, anapiga nyimbo za ukweli. Nyimbo anazotoa ni za ukweli.
Hizo matusi hizi.
Hizo hizo unazosema kwamba ni za matusi, lakini ndio hizo za ukweli. Ndio za ukweli hizo hizo. Watu ndio wanazisikiliza.
Sikia bwana, jamaa anazingua, Simba anazingua huyu mshikaji huyu. Jamaa anaimba kieleweki kabisa mwanangu.
Yuko juu, Diamond yuko juu. Diamond habatishi cha kufanya. Yani aishiwe nini?
Jamaa kaishiwa huyu.
Diamond aishiwe nini?
Kaishiwa mashairi.
Hawezi kuishiwa chochote babu. Kama angeishiwa wapumbavu wa pembeni wale ndio walioishiwa, sio Diamond bwana. Diamond aishiwe?
Nasikia bwana vina vimeisha.
Hawezi kuishiwa Diamond bwana. Diamond hawezi kuishiwa. Diamond kile anachokiimba kiko vizuri, kile anachokiimba kiko fresh, kile anachokiimba kiko right.
Haya bwana.
Kwa hiyo kwa hali halisi jinsi ilivyo, watu wanapozungumza namna hiyo kwa sababu tu wanamchukia. Na kwa sababu ana mafanikio makubwa, na ndio maana unaona wanamletea mambo ya kujifanya wanamchukia. Lakini Mungu yuko pale, Mungu yuko pamoja naye, na sisi tunafanya maombi vile vile kumuombea. Mafanikio yaweze kuwepo na yale mipango anayoipanga ikae vizuri, ikae safi.
Pamoja sana.
Yoyote ambaye anajifanya yeye anamuombea dua mbaya Diamond, basi yeye ndo atapata dua mbaya.
Ngoja, unasema?
Lakini yoyote ambaye anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Kwa hiyo anayemwazia mabaya Mondi?
Yeye ndo atafeli zaidi.
We.
Yani iko hivyo yani.
Bwana.
Kabisa kabisa, kwa sababu Diamond mimi najua kile anachokifanya.
Mpaka jasho inakutoka.
Sisi tuna uchungu na Diamond. Tunataka yale anayofanya yawe vizuri, yasimame vizuri, yaende sawa. Na mtu yoyote ambaye anamzungumzia vibaya Diamond, sisi tuna hasira naye huyo mtu. Tuna hasira naye kabisa. Hatutaki mchezo. Tunataka kwa vyovyote vile Diamond atakwenda vizuri na anachokifanya kitakwenda sawa. Na tuna uhakika huo.
Shabiki wa Mondi.
Yeah, of course yani.
Unamtetea ndugu yako.
Yani lazima.
Unamtetea mtu anayependa misifa.
Yule pale hafanyi vitu vya kubahatisha. Yule anafanya vitu vya ukweli. Anafanya vitu vya ambayo jamii ikiangalia inahisi vizuri na inaishi vizuri. Safi kabisa. Basi hiyo ndege lazima ije. Unaangalia PTV Tanzania, hatari, PTV inatisha.
Bwana pamoja sana.
Okay, sawa sana.
Naona unyama.
Hatari babu. PTV Tanzania ndio hii hapa. Kwa hiyo kama mtu una discuss kwamba unataka kufikiria nini, unataka kuangalia nini, iangalie PTV Tanzania. Iko moto vibaya. Yaani inakwenda kwa kasi zaidi.
Unyama sana.
Hatari, hatari, hatari.
Sema unyama mwingi.
PTV Tanzania mimi naikubali, hatari yani. Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana.